Ikitokea nimeuawa, basi Irani ishambuliwe kwa namna ambayo haijawahi kushambuliwa, ipigwe makombora 1000. Hii ni kauli ya Donald Trump, na nakumbuka wakati yuko juzi pale Ankara kule Uturuki katika mkutano na NATO, aliongea kabisa mbele ya kamera akasema kuwa mimi nipo kwenye kill list ya Iran na mimi kwenye ile kill list ni namba 1 ya nini, ya Iran. Okay, nadhani mnakumbuka wakati ambapo Waajemi walikuwa wanaomboleza msiba wa kiongozi wao ambaye wanasema kwetu huyu alikuwa ni baba Ayatollah Said Al-Khamenei, na maziko yake yamekamilika jana ile juzi tarehe 9. Yamekamilika na kila kitu kimekaa sawa. Sasa mnakumbuka mabango watu walikuwa wamebeba, lakini sio tu kubeba mabango, lakini hata mahali alipozikiwa Ayatollah Khamenei kwenye majengo makubwa kulikuwa na banners kubwa ambazo zinasema kifo kwa Trump au tutamuua Donald Trump. Na wengi wa waombolezaji, kama mnakumbuka, kwa wanajipiga piga vifua hivi kuku. Ile ilikuwa ni ishara waliokuwa wanaitoa kuwa lazima Donald Trump uawe ili kisasi hiki kiwe kimekamilika. Lakini wengine wakafika mahali wakasema hata kama Donald Trump hatakufa, lakini tutataka Irani, serikali yetu, yes, mamlaka yetu ya Irani tuhakikishie kuwa watawaondoa wa Marekani katika ukanda wote wa hii Middle East. Kwa haya yalikuwa katika namna hiyo. Kwa ndio maana Donald Trump akawa ameongea vile. Sasa Donald Trump anakuja anatoa maagizo kuwa iwapo atauawa, lakini anatakiwa Marekani ilipe kisasi kwa Irani, Irani ipigwe makombora 1000, nishambuliwe kwa namna ambavyo haijawahi kushambuliwa. Sasa ukumbuke, maana hapa kuna kitu ambacho niendelee. Kumbuka haya ni matakwa ya Donald Trump na sio takwa la kikatiba. Umeona, tofauti na juzi mnakumbuka Kim Jong Un akasema nikiuawa, nchi hiyo ambayo itakuwa imehusika kuniua basi pigeni nyuklia, na bunge likatia saini. Kwa maana yake kwa upande wa Korea Kaskazini ile ni sheria imewekwa tayari na imeshasainiwa sasa na rais mwenyewe, maana bunge limepeleka mswada na mswada ukasainiwa na rais, kwa maana kuwa Kim Jong Un akifa, matokeo yake ni kuwa taifa ambalo limehusika basi nyuklia itafuata moja kwa moja. Kumbuka pale Korea Kaskazini wana ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles, ambapo ni makombora yale ya kupiga bara moja kwenda lingine, na makombora yale yana uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia. Kwa hiyo ndio maana na Kim Jong Un akaongea, lakini hili kwa Marekani linakuwa sio takwa la kisheria, inakuwa ni matakwa yake yeye binafsi kuwa ikitokea kiuao. Lakini ndugu zanguni, hapa kuna kitu nataka ukielewe, ndio maana nimekuja niongee hili ili tuweze kuelewana. Kuna jambo nataka ulielewe na utaelewa hasa ni nini, kitu gani hapa ambacho nataka kukiongelea. Ukumbuke taarifa zinatoka kwa Mossad Israel, ndio wamempa taarifa Donald Trump kuwa tumepeleleza na taarifa zetu za upelelezi zimeonyesha kuwa Irani wanapanga kukuua. Hivi kiukweli, kwa haya yote ambayo Donald Trump ameyafanya, unahitaji upelelezi? Ni upelelezi wa namna gani? Au ndo yale yale ya serikali za Afrika huku kwetu, huku hizi serikali za Kiafrika, unaona kabisa inajulikana kabisa huyu mtu amekula rushwa, huyu mtu amefanya hivi, lakini unasikia anaundiwa tume, na hiyo tume na yenyewe tena ni hela inatumika kuunda tume, badala ya yule mtu vyombo vinavyohusika na masuala ya sheria viende vikamchukulia sheria, au ndo yale yale. Yani kwa vitendo vya kinyang'au ambavyo Donald Trump amevifanya, kulikuwa kunahitajika upelelezi wa nini? Yani Mossad waseme tumekuja. Kumbuka hii ni propaganda ya Mossad, ni propaganda ya Israeli.
Na hii propaganda ya Israeli ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Israeli bado inataka Irani iendelee kushambuliwa. Kwa hiyo wamekuja sasa na propaganda nyingine, mbinu mpya ya propaganda nyingine, kuuaminisha ulimwengu kuwa Irani wanamtafuta, wanapanga kumuua Donald Trump ili Donald Trump aendeleze tena mashambulizi. Nadhani unaelewa hiyo propaganda mahali ambapo wanaiweka, kwa sababu hata wewe mwenyewe kwa vitendo hivi ambavyo Trump amevifanya kuua. Kwanza ukumbuke kwenye muhula wa kwanza aliua mojawapo ya majenero wa ngazi za juu Qasem Soleimani. Nafikiri mnamkumbuka Iraq na drones ambayo ni MQ-9 Reaper. Hizi wamekuwa wakizishusha sana Wajemi sasa hivi. Aliuawa pale Iraq, Baghdad, na ile drone. Ilikuwa ni uwanja wa ndege, tena hakuna tishio lolote, hakuna nini. Inatoka, lakini akawa anawindwa, baadaye akauawa na hii drone. Na Donald Trump akatangaza kuwa tumemuua mtu ambaye alikuwa ni tisho sana, mojawapo ya majenero wakubwa. Nafikiri unakumbuka misiba sasa ndani ya Irani mitatu ambayo imekuwa na waombolezaji wengi, idadi kubwa ya waombolezaji. Na kwanza ilikuwa ni 1989 ambayo alikufa Ayatollah wa kwanza aliyekuwa ni Ruhollah Khomeini, lakini ya pili ni hiyo ambayo ya Qasem Soleimani. Watu pia walikanyagana sana na wengine walikufa kwa sababu huyu alikuwa ni mojawapo ya kiongozi wao mkubwa. Alafu ya tatu pia ndio hii sasa ya mzee Ayatollah Saidi Khamenei ambayo hii ndio imefunika sasa ile mingine yote. Kwa hiyo mara ya kwanza Donald Trump amewakorofisha wa Iran, Waajemi, amewaulia kiongozi wao ambaye kiongozi wao ni nani? Ndio huyu nakuambia Qasem Soleimani 2020. Amekuja tena 2026 tarehe 28 mwezi wa pili amemuua Supreme Leader pamoja na viongozi wengine 48 amewaulia pale. Alafu Israeli Mossad wanakuja kusema, mnajua tumefanya upelelezi, tumegundua kuwa Irani wanakutafuta wakuu. Kumbuka Mossad walikuwa wanafuatilia msiba wa Ayatollah Khamenei au maombolezo ya Ayatollah Khamenei, walikuwa wanafuatilia na wakaona kabisa na mabango yameandikwa revenge for Donald Trump. Umeona? Death for America, death for Israel. Wameona hayo. Alafu wanakuja kusema tumefanya utafiti, tumegundua. Ndugu zangu, nafikiri mnakumbuka siku za nyuma hapa niliripoti hili, kama mtakuwa mnalikumbuka vizuri, kuwa taarifa zilitoka kwamba huyu Trump aliwaokoa viongozi wa Iran ambaye ni Mohamed Bagheri Ghalibaf, spika wa bunge la Iran, lakini pia na Abbas Araghchi ambaye huyu ni waziri wa mambo ya nje, kuwa hawa waliokolewa wasiuawe na Israeli kwa sababu Israeli ilikuwa inapanga kuwaua, kwa hiyo wakaokolewa. Nadhani unanielewa. Kwa hiyo jaribu lakini sasa kufikiria, yani Marekani ambaye ameshirikiana na Israeli kuua kiongozi mkuu wa Irani pamoja na viongozi wengine 48, leo Marekani anaonekana anawapenda sana hawa wa Irani, hawa viongozi wa Irani mpaka awaokoe na mikono ya Israeli ili Israeli asiwaue. Kwa Israeli naye anakuja naye, okay, wewe umetoa nini yangu ya upelelezi, ngoja na mimi sasa nitoe. Yani kama watoto vile, nafikiri unanielewa nikisema, yani kama watoto vile wanataka kuona walimwengu wote ni wajinga, walimwengu wote ni watoto. Na ndio maana unaona sasa hapa taarifa eti Mossad wamefanya upelelezi, wamegundua kuwa Donald Trump anataka kuuawa na Iran. Kwa hiyo awe makini, ndio maana yake wanachomwambia uwe makini, kwa sababu Irani wanataka kukuua. Ni nani asiyejua kuwa Irani wangetamani sana kumuua Donald Trump? Ni nani asiyejua? Yani Mossad kweli ndio wamefanya upelelezi. Jana nimekuambia kuhusiana na kiongozi mmoja mwandamizi wa serikali ya Irani, anasema tulikuwa na uwezo kabisa wa kutaka kumuua Donald Trump kule Ankara, lakini tuliogopa uhusiano wetu wa kidiplomasia usije ukavurugika kati yetu sisi na Uturuki, kwa sababu tunawahitaji majirani zetu. Na ninadhani hii ni wamefanya hivyo kwa sababu kumbuka, Uturuki na Israeli hawako sawa, na Israeli amekuwa akisema baada ya kuiangusha Irani, nchi inayofuata ni Uturuki. Umeona? Lakini bado kitu kinachonishangaza, bado Uturuki yuko NATO.
Maana hapo waone siasa namna zinavyoenda. Na bado Uturuki wanataka kufanya biashara ya ndege na Marekani F-35. Sasa sijui itakuwaje, lakini ni biashara by the way, tuachane naye. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hivyo. Kwa Donald Trump naye ametoka huko anakuja, ndio alikuwa anaongea na NATO juzi, anasema mimi niko kwenye listi ya wanaotakiwa kuuawa, alafu mimi ni namba moja ninayetakiwa kuuawa. Leo anatoa kauli anasema iwapo nimeuawa basi Irani ipigwe makombora 1000, yani ishambuliwe kwa namna ambayo haijawahi kushambuliwa hapo kabla tena. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio mambo ya Donald Trump haya ambavyo yanaenda. Na mimi nikaona nisiache hii, nije tupeane taarifa kidogo hapa IBM. Asanteni sana.